ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naitwa Sheikh Hassan Kabeke, Sheikh wa mkoa wa Mwanza. Leo tarehe 30 ya mwezi wa 8 mwaka 2021, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza tumetekeleza moja ya maazimio ya kikao cha kamati za ujenzi wa vituo vya afya katika mkoa wa Mwanza. Kama mjuavyo, tumepitisha kwa kauli moja kwamba kila wilaya katika mkoa wa Mwanza inatakiwa kusimama imara kwa kuwashirikisha Waislamu na wasiokuwa Waislamu wapenda kheri, kuhakikisha tunajenga kila wilaya kituo cha afya. Na baadhi ya maeneo yakapitishwa. Mathalan, kila wilaya ilileta mapendekezo kwenye baraza la mashehe mkoa kwamba wao wanafikiri kituo cha afya kijengwe wapi. Kwa hiyo kwa wilaya ya Nyamagana walipendekeza kata ya Mbugani, lakini wakapendekeza na kata ya Nyegezi. Kwa wilaya ya Ilemela walipendekeza maeneo matatu, kata ya Kiseke, lakini kata ya Buswelu na kata ya Nyakato hapa Buzuruga. Kwa hiyo wilaya zingine tano zile wamependekeza maeneo mbalimbali, mfano kule Magu kata ya Itumbili, Kwimba kata ya Ngudu, Sengerema kata ya Sengerema mjini, Misungwi kata ya Misungwi, Ukerewe kata ya Nansio. Sasa walipoleta kwenye baraza la mashehe mkoa, na sisi baraza la mashehe mkoa tukapendekeza, tukaamua kwamba iwe wapi na wapi, lakini uamuzi wetu umepelekwa kwa wataalamu, wa mainjinia, madaktari ambao wao ndio wataalamu. Sasa kikao cha jana kiliamuru kwamba leo tarehe 30, kikao cha tarehe 29 jana, leo tarehe 30 tupite kwenye baadhi ya maeneo kwenye wilaya mbili, yani yale maeneo yaliyopendekezwa na wilaya ya Nyamagana na Ilemela. Alhamdulillah, biaunillahi taala, kwa msaada wa Mwenyezi Mungu tumepita, nikiongoza zoezi hilo mimi mwenyewe Sheikh Hassan Kabeke, Sheikh wa mkoa wa Mwanza, nimeambatana na katibu wangu Ustadh Ramadhani Haruna Chanila, lakini tumeambatana na injinia ndugu yetu kipenzi chetu Ustadhi Hassan Sizia. Tumeambatana kila wilaya, tumekuwa na viongozi wa wilaya husika na kata inayohusika, na nimshukuru sana mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Ilemela mzee wetu Juma Abdurrahmani Magoma. Yeye kwa uzito wa jambo hili hakujali wilaya, na ukikumbuka yeye amekuwa kiongozi toka wilaya hizi hazijagawanywa ikiitwa Mwanza kabla ijawa Ilemela na Nyamagana. Kwa hiyo amesema, Sheikh, nitachukua taklifu ya kutembea sehemu zote mbili kwa sababu kuna maeneo mengine yanahitaji historia. Kwa hiyo tumepita naye mzee wetu huyu, Mungu amlipe kheri. Na kule Nyamagana tumekuwa na mwakilishi wa Sheikh wa wilaya ambaye ni mzee wetu baba yetu Sheikh Hija Faizi Kilolo. Tumeweza kutembea na yule muhasibu wao Ustadhi Juma, tumehakiki maeneo. Kwa sisi kwa upande wetu tumetimiza wajibu wetu, tumelitendea haki lile azimio la tarehe 29 ya mwezi wa 8. Tunawaachia wataalamu wakiongozwa na ndugu yetu kipenzi chetu Sheikh Hassan Sizia, ambaye sasa anakwenda kupitia kwa uwezo wake, uelewa wake, taaluma yake, anadhani ni wapi tusimamishe majengo haya. Baada ya hapo atatuletea baraza la mashehe mkoa chini ya shekhe wa mkoa, tutatoa kauli ya mwisho sasa tunajenga wapi. Na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie hili tunalolikusudia liweze kutimia. Lakini nitoe wito kwa Waislamu na wasio kwa Waislamu, nia hii ambayo tunaiendea iweze kufanikiwa. Na nitumie nafasi hii kushukuru vyombo vya habari ambavyo vinaendelea kutoa elimu hii na taarifa hizi kwa umma. Lakini pia hapa leo niwashukuru Radio Iqra FM na ABUU JDAWI Online TV kwa kazi nzuri ambao wanaendelea kuwapasha Waislamu na wasio kwa Waislamu mwenendo mzima wa hatua tunazochukua. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina naitwa Ramadhani Haruna Chanila, katibu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza. Leo hii katika siku hii ya leo ya tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2021 Tumekamilisha ziara ya kuzitembelea wilaya mbili katika utaratibu wa kukagua maeneo ambayo yanakusudiwa kujengwa zahanati katika kila wilaya. Alhamdulillah, tumemaliza salama. Tulikuwa na mtaalamu wetu Injinia Hassan Siza katika kuyaona yale maeneo ili kuchagua maeneo sahihi yanayohitajika kwa mujibu wa taratibu na sheria za ujenzi wa hospitali na zahanati. Nashukuru Mungu tumemaliza salama. Sasa kifuatacho ni kuendelea na ziara hii katika wilaya nyingine tano zilizobakia za mkoa wa Mwanza, ambao tunakusudia kuanza ziara hizo tarehe 21 mwezi wa 9 2021, ili nazo pia tukaone maeneo ambayo wamechagua kama yanakidhi sifa na vigezo vya kujenga vituo hivyo. Na baada ya hapo tutaziruhusu sasa zile wilaya zetu chini ya kamati za ujenzi kwa ajili ya uanzaji wa ujenzi wa hospitali na zahanati hizo.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwa majina naitwa Engineer Hassan Hussein Sizia. Siku leo nimebahatika kuambatana katika ziara ya Sheikh wa mkoa tukitekeleza maazimio ya kikao ambacho tulikaa jana. Tulitembelea wilaya ya Ilemela lakini pia na wilaya ya Nyamagana. Kwa utafiti wa awali inaonekana maeneo yote yanafaa, ni mazuri, yanafikika, lakini yanahitaji kufanyisha uchambuzi wa kinifu ili kuweza kubaini sasa ni wapi tunakwenda kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo tunahitaji muda. Baada ya kuwa tumekamilisha uchambuzi yakinifu, tutaleta taarifa yetu kwa uongozi wa mashehe kwa ajili ya utekelezaji. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mimi kwa jina naitwa Juma Abdurrahman Magoma, na kwa nafasi yangu ya dini ni mwenyekiti halmashauri BAKWATA wilaya ya Ilemela. Kwa siku ya leo nimebahatika kuungana na msafara wa shehe wa mkoa kwa ajili ya kuzungukia sehemu ambapo zitazochaguliwa kujengwa vituo vya afya vya Kiislamu. Nimeungana nikiwa na shehe wa mkoa, akiwepo katibu wa mkoa, akiwepo injinia wa jiji ndugu yetu Bwana Shija. Kwa hali hiyo tumezunguka na tumeona na sehemu hizo, na ninashukuru kwamba tumezitembelea na tumezikagua. Kwa hali hiyo maagizo mengine yote tabakia kwa viongozi wa juu kutuamulia wapi tutapoanzia kujenga katika wilaya yetu ya Ilemela, kama ilivyopendekezwa sehemu gani, basi sehemu hiyo iliyopendekezwa nguvu zetu zote tutazipeleka huko.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi naitwa kwa jina Rashid bin Abdallah Abafaraji, ni imamu wa Masjid al-Aqsa na shekhe wa mtaa wa Buzuruga. Kwa heshima na taadhima nimepokea ugeni wa shekhe wa mkoa pamoja na kamati yake ambao wanatembelea jambo mahsusi kwa ajili ya tiba za Waislamu, neni vituo ambavyo vinatekelezwa kwa ajili ya kuwanufaisha Waislamu. Nimepokea ujio huko mikono miwili na alhamdulillah, mpaka pale shekhe watakapokaa na kamati yake wakaamua baadhi ya maeneo waliyotembelea, basi tutakuwa radhi kuyafuatilia kwa sababu tunawatendea Waislamu haki. Wabillahi tawfiq.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.